Shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kipekee. Bwana asifiwe. Ile siku ambayo tulikuwa tunahudumiwa hapa, pastor akasema kama unataka kuhudumiwa na mtumishi ingia ndani hapo uhudumiwe. Bwana asifiwe sana. Mtumishi alinihudumia akaniambia kesho urudi. Nikamwambia mtumishi, nimealikwa Moshi, naenda kufundisha neno. Akasema kabla ya kwenda unione. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimechelewa sana, ilikuwa kwenye saa 9 kasoro, lakini nilimuona na akanihudumia. Bwana asifiwe. Nilipotoka nje, nimepanda troli naenda Moshi, kidogo tu hapo mbele gari ikataka kutuumiza kabisa, lakini Mungu akaniokoa. Aliniombea sana ulinzi wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilipofika huko Moshi, Yesu alitembea juu ya maji. Amina.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Nilipewa siku 4 za kufundisha, lakini Yesu alitembea juu ya maji. Hata mimi mwenyewe niliogopa. Bwana asifiwe. Mungu alitenda matendo makuu ya kutisha. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuwa nimechoka sana, nikasema hapana, lazima nikamshukuru Mungu. Amina. Kwa sababu ni miaka mingi Mungu alinipa hiyo neema ya kufundisha neno la Mungu kwa wamama, kwa wadada, kwa watu wote, lakini baada ya mama wangu kufariki hali yangu ikashuka kabisa, karibu miaka 4. Lakini baada ya mtumishi kuniombea hapa, akaniambia Mungu anarudisha tena ile neema. Amen. Hata mimi nilikuwa nashangaa vitu Mungu anafanya. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu utukufu wote, sifa zote, heshima zote, peke yake ndiye anayestahili.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kipekee. Kuna wengine walitamani kuona siku ya leo, jioni ya leo, lakini wameshindwa. Wengine wako mahospitalini, wengine wameaga dunia, lakini ni kwa neema yake tu wote tuko hapa, tumehudhuria pamoja, tunamtukuza yeye. Haleluya. Ningependa kusoma Zaburi 20 mstari wa 7, nao unasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umwokoaye mfalme atuitikie siku ituitayo. Hili neno namshukuru Mungu kwa sababu nimeumwa karibia wiki 3. I wasn't here. Ila namshukuru Mungu nina stand, nipo hapa. I was very down, yani nikajua kabisa like mimi kwa hii hali mm-hmm. But namshukuru Mungu, kakaangu Joshua, my father Pastor Louis, my mom na kanisa kwa ujumla. You guys katika maombi yenu mmenitetea kwa kiasi. A lot of things happened, vitu vingi, but our God ni Mungu bana. Nyie tuacheni mchezo, ifike mahala tujue hii madhabahu it has something. Tuache upuuzi, tuache ujinga. You have a problem. Njoo. You are welcome. Asante.